Matheri matheri ta hũrũra tĩri ũyũ wĩ haha.
Juu leo asubuhi ndio tulipigiwa simu tukaambiwa ati tukuje, kaburi tena limefunuliwa. Ndio vile tulikuja tukakuta ni ukweli.
Sasa maajabu tena ikawa siku hii ya leo wamekuja tena usiku wamefukua, na kama vile mmeona hivyo tu, mmeona kaburi iko, hakuna mtu hata ameiguza, iko tu namna vile walikuja wakafanya. Na sasa hiyo ndio imekuwa tunashangaa, tunashindwa ni kitu gani kinachoendelea hapa.
Nasema kwanza tuna huzuni sana sana, hatujaona kwa hiyo miaka yote mimi nimekulia hapa na hatujaona jambo kama hili.
Jina yangu ni Reverend Father Makarius Ngugi. Zaidi ya yote mimi ni mmoja wa familia hii ambayo tumekutwa na huu msiba, na zaidi ya yote si tunashangaa sana, tumeshtuka sana ni kwa ajili ya haya mambo ambayo inafanyika. Kama tunavyoweza kukumbuka ni kama miezi miwili ambayo imepita tangu tulipokuwa hapa na tukasika dada wetu. Baadaye ndipo tukakuja tukapata ripoti ya kuwa kuna hawa watu wamekuja wamefukua kaburi, na siku hiyo walikuja wakafukua tena wakarudisha mchanga. Baada ya siku chache tukakuta kule ya kwamba tena kifuniko ya sanduku imepatikana huko msituni. Na baada ya kufanya hiyo yote, sasa tumekuwa tukishughulikia vile serikali sasa itakuja iingilie tuweze kupata court order, ndio tuweze at least kufukua mwili, ndio tujue ni kitu gani kwa kinafanyika. Sasa maajabu tena ikawa siku hii ya leo wamekuja tena usiku wamefukua, na kama vile mmeona hivyo tu, mmeona kaburi iko, hakuna mtu hata ameiguza, iko tu namna vile walikuja wakafanya. Na sasa hiyo ndio imekuwa tunashangaa, tunashindwa ni kitu gani kinachoendelea hapa. Na kwa sababu tunaangalia hapa tunaona tangu hii nini ifanyike, tunajaribu kuangalia watu wa serikali, hakuna mtu tunaona yuko karibu na sisi. Sasa mpaka tumefika sasa ukashindwa iko namna gani. Lakini nataka nichukue nafasi hii nishukuru sana wanakijiji, wamekuwa wamesimama pamoja na sisi, na tumeona kwa sababu sasa tumekuwa tukigoja tangu asubuhi mpaka saa hii. Tumesikia OCS, wengine watu wamepigwa ripoti, wameambiwa wakuje, na hakuna mtu tunaona sasa. Sasa tunaona tena ikaburi lale tena hapa leo ikiwa imewacha namna hiyo, sijui tutafanyika iko kitu gani. Nataka nishukuru sana watu wa kijiji, wameona ni vizuri tusike hii kaburi. Hiyo sasa ndio mahali tumefika, kwa sababu mimi nimefika tu namna hii, na wanakijiji watu wameona sasa tena tukiwacha namna hiyo ndio mpaka tugoje serikali ikuje. Unaona tena itakuwa sijui ni itafanyika namna gani. Tutapata nani tena wakuja kulinda hii kaburi mpaka usiku ni kitu gani, tujue ni kitu gani kinaendelea. Sasa ndio nashukuru sana wana kijiji, wameona ni vizuri tusike hiyo kaburi, na ndio hiyo sasa hii kitu ambayo tunaendelea kuifanya namna hiyo. Hiyo ndio maoni yetu. Unajua kwa saa hii sasa hatuwezi kuamua kitu yeyote. Na ni vibaya sana hata hebu tukae chini tuseme labda ni fulani ama ni yule ama huyo mwingine. Kwanza tulikuwa tukifikiria, unajua kama serikali ingekuja ndio wangeanza kufanya huu uchunguzi, na sio tuanze tujue kwa nini inafanyika ina. Kwa hivyo saa hii hatuwezi kusema ni mtu fulani. Hatuwezi kusema ni sababu fulani inaendelea ikuwa namna hiyo. Hatuwezi saa hii kusema kitu hata kimoja. Mpaka labda kama utakuwa na ushuhuda mwingine watu wataka kuja, ushuhuda ambao utakuwako utajitokeza huo mwenyewe. Hiyo ndio tu tunangoja. Hatuwezi sema ni mtu. Na kusema tukisema ni utakuwa tumesema vibaya. Lazima tuongoje mpaka tuone kama ni kitu gani. Unajua sasa kulingana na akili yetu na maoni yetu vile tumeona, na ninashukuru tena, nishukuru hawa watu wana wa kijiji. Unaona nimekuta wamenunua kokoto tayari, wameleta maji na kila kitu yote wametayarisha, yote iko tayari. Kwa maoni yao ni kwa ya kuwa tukiweka kokoto pale, hiyo tu akili yetu imefika hapo. Wakiweka kokoto tuweke hiyo sasa, labda mtu kuja aje aingie, itakuwa labda itakuwa ni kitu gumu. Hiyo ndio mahali tu sisi tunafika. Na ujuzi wetu na akili yetu inafika tu hapo tu. Hiyo ndio tunauliza tunaweza weka pale.
Labda kabla mfunike, mmehakikisha ya kwamba mwili iko.
Tuna ndugu wetu ambaye yule ambaye unajua hata sisi tunajua tunaogopa kiserikali kwa sababu tulikuwa tunangoja serikali wakuje ndio waweze kuingia pale ndani. Lakini tukiangalia tukiona kwa sababu tuliko kwa mochari, tukiona ile nguo ambayo tunaiona pale kwa kichwa, tunaona ni ile aliwekwa. Wakati tukiangalia hiyo ndio tunaona mwili kama huko pale ndani. Tena tunaangalia tunaona inzi wanatembea pale. Ukiona na inzi hawezi enda mahali ambapo hakuna na kitu. Hiyo tumeona ndikuwa ni iko namna hiyo. Kwa sababu najua kulingana na sheria sisi tunaona hakuna mtu anaweza ingia pale ndani mpaka serikali wao wako, lakini kwa sababu hakuna mtu anakuja tutafanya namna. Na ndio tunauliza kwa nini baada ya haya siku zote watu wanakuja wanarudi kaburini? Labda kuna jambo fulani vile wanafanyika namna hii. Na kumekuwa kuna visa ambayo unasikia iko hapa na iko pale na iko pale pale pengine.
Na kiserikali hakuna mtu anachunguza ndio tuende tuombe tufike tuone hii mpaka mwisho wa hili jambo imefikia wapi. Kwa hivyo ningeomba tu niombe hata wananchi, sio hapa tu Bagaria peke yake, kwa wale wengine ambao wanatusikiza kila mahali popote wako, tusione ya kwamba tumezika mtu wetu na tuone kama hiyo imekuwa mwisho. Shetani si tunalala, lakini shetani halali. Labda unaenda mnazika mtu wenyu mahali, wanakuja wanafukua, labda wanabeba ile kitu ama wanafanya kitu wote ambao wanafanya. Ningependa kuuliza watu kila mahali popote walipo, ni vizuri kaburi tuwe tukijua iko namna gani. Na hii imekuwa ni funzo sio kwetu tu peke yake, ni kwa kila kijiji kingine yote. Siku hizi tukifanya mazishi, wacha tuzike watu karibu na manyumba yetu. Jambo lingine nataka kusema ni kuwa kuna Mungu aliye juu mbinguni na kuna jicho la Mungu ambalo linaona. Hii husuni ya familia ambao wamekuja tena wametuweka tena husuni ingine. Sasa zote kila mtu wetu wa familia ni machozi ambayo tunalia. Na tunauliza ni nini mbaya na dada wetu? Anametabika na ugonjwa, ndiye anatabika tena akiwa kaburini, sisi tunashindwa hii ni kitu gani? Na haya ambayo watu kila kama kuna mtu anaye anafanya hili jambo lolote, ambayo wanafanya hii mambo yote, tunajua kuna Mungu anayejua kila kitu na jicho lake linaona kila mahali. Na tunajua kwamba siku moja, hata kama si kesho ama kesho kutwa, haya mambo yote itakuja kutambulika. Hiyo ndio imani yetu. Hii mambo itakuja kutambulika. Na niwaambie wana kijiji, niwaambie ni tafadhali. Watu tunafanya mambo tunafikiria Mungu wetu haoni, Mungu wetu hajui. Mungu anajua haya mambo yote na ayaona. Na yeye tu ndio maandiko yake inasema lolote linalofanywa katika giza itakuja siku moja italetwa faragani, na kila mtu ataona na atalijua ni kitu gani inaendelea. Na ninajua tu labda tunaongea hivi na mmoja wetu yuko hapa anasikiza tunasema nini. Anajua labda yuko hapa tu karibu hapa, anajua tunasema nini. Ndio anatoka tu hapa anaenda anasema imekuwa hivi na imekuwa vile namna hiyo. Wewe endelea tu, sisi hatukuoni, sisi hatukujui, lakini kuna Mungu aliye juu mbinguni. Haya machozi yote ambayo familia tunalia wakati huu sasa, hii mimi nasema ya kuwa haitaanguka chini bure. Mungu wetu atakuja kudhihirisha kila jambo na litakuja kutambulika. Wacha tulie leo, lakini mimi najua kesho kuna kitu itakuja kufanyika hapa. Na mimi najua hii ndio itakuwa ya mwisho na dhihirisho na funzo kwa wale watu wengine ambao wanafanya pale. Wacha sisi tunanyamaza kwa sababu tuna uwezo mwingine wa kufanya. Hiyo ndio tu tufanye, uwezo wetu umefika pale. Lakini baada ya kila kitu Mungu ako juu mbinguni. Na Mungu anajua kila jambo. Kwa hivyo mbarikiwe sana. Wanakijiji tunawashukuru sana. Na tunasema ni asante. Mlisimama na sisi wakati wa maziko. Mmekuja tena sasa kusimama na sisi. Na hamjatuacha. Tafadhalini mbarikiwe sana na Mungu. Na rehema za Mungu siwe juu yenu. Tumeshukuru kwa hiyo kazi ambayo tumekuja na tumekuta mmeiandaa na mmefanya. Mungu wetu yuko. Lakini nataka niwaambie adui hayuko mbali. Nani huyu ametoka Nairobi anakuja kujua dada yetu tulimzika hapa na akafanya nini? Adui yuko hapa tu, yuko pamoja tu na sisi. Na kwa sababu hatukujui na macho sisi hatukuoni, Mungu anakuja na kuna kitu inakuja kufanyika. Kwa hivyo tuwe na imani kubwa sana, tusimame vizuri na Mungu atatusaidia na Mungu yuko pamoja na sisi. Pale tu ningependa tu kusema serikali tafadhali, serikali tafadhali, wiki mbili tafadhali. Hatujaona hata ofisa moja wa serikali akija hapa. Tunasikia kuna DCI, hatukuna mtu hata mmoja tunaona amekuja hapa kuuliza imekuwaje, imekuwaje. Unaona? Na ninajua kama serikali ingependa, hii si kitu ya kuchukua hata masaa mawili serikali kujua ni kitu gani kinaendelea. Tuna serikali tunaambiwa sijui Afrika mzima ndio kwa upelelezi ndio namba 2. Kwani ikifika mahali kama hapa, kwani hatuoni mtu wakuja kusimama pamoja na sisi? Tafadhalini serikali, msiachilie hawa watu wanyonge namna hii. Watu wanyonge hawa wasiwaachiliwe tafadhalini. Wao wa kila mmoja ambaye yuko hapa analipa kodi. Hata dada wetu alikuwa analipa kodi. Na hii kodi kila mtu analipa ili aweze kuhudumiwa na serikali wakati ukifika. Kwa hivyo wacha tu tuachie hapa kwa sababu nasikia tukulia machozi. Lakini Mungu ni mwema, yuko pamoja na sisi. Mungu hata tuacha, ako pamoja na sisi. Na mimi najua na nimeamini ya kuwa siku moja tutakuja hapa kusema jambo tayari limetambulika na Mungu amefunua kila kitu na imejulikana.
Kwa majina naitwa Esther Wanjiru. Mimi ni msichana wa marehemu. Chenye kilitushangaza ni kuwa ili kaburi la mama yangu tulimzika, tulifunika yeye kama miezi 2. Na ndio tulikuta tena ni kama ilizikuliwa tena ikafunikwa tena. Sasa tulikuwa katika hiyo process ya kutafuta court order. Juu tuliambiwa kaburi haliwezi funuliwa bila court order. Sasa la kutushangaza ni hili.
Leo jana tulikuwa tu process ya kutafuta court order. Kwa hivyo inaonekana mwenye amefanya hii jambo hayuko mbali. Juu leo asubuhi ndio tulipigiwa simu tukaambiwa ati tukuje, kaburi tena limefunuliwa. Ndio vile tulikuja tukakuta ni ukweli. Kwa hivyo mimi naona mwenye amefanya hili tendo hayuko mbali na sisi. Ni mtu anajua kila kitu chenye kinaendelea. Sasa hatujui ni nini walikuwa wamerudia, hatujui ni nini kinaendelea juu, lakini furaha yetu ni kuwa mwili yuko. Juu kama hatungekuta mwili, sijui tungefanya nini, sijui tungetoka mwili wapi. Lakini hapa kunaonekana kuna jambo linaendelea lenye si limejificha sana, lenye sisi hatujui. Juu mtu angejuaje tuko katika process ndio wakuje tena wafunue, hatujui nini ilitolewa, hatujui. Sasa sisi hatujui kenye kinaendelea. Sasa sisi tunarudishia wanakijiji shukurani. Juu hapa hatujaona mtu ya serikali ati mwenye amekuja akasimama na sisi. Na ndio sasa wanakijiji wameamua hili kaburi haliwezi lala bila kufunikwa, ati tena lilale hivi. Sasa tumeamua tulifunike, tukoroge. Sasa mwenye atarudi tena kwa kaburi kusumbua marehemu atasema ni nini anataka.
Majina wananijua kama Matheri Jenga aka Juma Maemti. Sasa kile ambacho tungesema, kwanza tuna huzuni sana sana. Hatujaona kwa hiyo miaka yote mimi nimekulia hapa na hatujaona jambo kama hili. That's why unaona kila mtu hapa ana huzuni. Kile ambacho Reverend amesema, wanakijiji wote si mnaona ni wengi. Tumeamua kuweka kokoto pale, koroga. Na baada ya kuweka koroga, mimi ningeomba wanakijiji tuwe hapa, na kama ni mishale tutakuwa nazo ama mapanga, tulinde kaburi hili mpaka hiyo kokoto ikauke. Ama namna gani majirani? Tulinde hiyo kitu na mishale na whatever, hata kama ni makurudi wepo ni hizo. Tuachilie, tuache hii kitu imekauka. Kwa vile hii kitu hata sisi tumehuzunishwa. Hatujui ni ushetani gani huu unatumika hapa. Sababu hii ni ungodly, hakuna hathire Ngai. Hamna Mungu hapa. So nyinyi wenye mumekuja, tumewaomba na muendelee kutuombea na hata wanakijiji. Maombi yana nguvu sana. Yanaweza fanya maajabu hapa. So kila mtu akienda aombe, na kaburi hili kabla hii kokoto ikauke, ningeomba watu wajitolee, vijana kwa wale ambao wanaweza kufika hapa. Tujitolee hata kama ni siku 3 4, hii kokoto ikauke. Mimi hayo tu ndio ningesema, asante.